Ali Ngwando, Ali Ngwando, hongera kwa kushinda pambano lako.
Asante sana kaka.
Tuliona wakati pambano linaanza ni kama ulikuwa ukilazimisha KO vile.
Ya, nilikuwa na uwezo wa kumpiga KO, lakini bondia alivyostuka nikaamua ni relax, nitulize akili zangu nimpige kwa akili tu.
Unazungumzaje pambano lako?
Ya, pambano lilikuwa zuri, bondia amejiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa nampiga KO vizuri. Lakini bondia amejiandaa, kila nilikuwa nikimweka kwenye mitego alikuwa anatoka yani. Ya.
Sawa. Pambano hili limefungua milango kwa Ngwando kuelekea katika mwaka mpya ambao 2024.
Ya, kweli kweli. Na ushindi huu sio wangu mimi. Yamefungua mwaka na si nisemaje, ushindi sio wangu, ushindi ni wana Manzese. Mimi sio kitu katika Manzese. Manzese ndo kila kitu kwangu, kwa sababu wamenisapoti, wameacha kazi zao watu, wamekuja hapa kunisapoti mimi, mtoto mdogo tu wamekuja kunisapoti hapa Lingwano.
2023 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ulikuwa na changamoto kidogo kwa sababu mabondia walikuwa hawajitokezi. Nilikuwa naletewa mapambano lakini mabondia wanachoropoka. Nilicheza pambano la Twaha Kiduku, lilikuwa Tanzanite pale Morogoro. Baada ya kucheza hilo sijaonekana kabisa mpaka hapa funga mwaka.
Ali, mpinzani wako ulikuwa unacheza naye ni namba 2 kwenye uzito wenu, wewe ukiwa namba 1, ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kumvaa mtu wa namna hii?
Ilikuwa kwanza, cha kwanza nilimzidi kama ulikuwa unaona pale, nilimzidi. Nimemzidi kwanza kwa rekodi na nilimzidi kwa kila kitu, nimemzidi kwa power, lakini bondia alikuwa mjanja, kila nikimweka kwenye mitego alikuwa anatoka, yani anakimbia, hataki kabisa kukaa kwenye mitego yangu.
Uko na machampioni wawili kwa maana Idi Pialali na Mwakyembe wapo kwenye kona yako.
Mwakyembe, yeah. Yeah.
Kabla hujakwenda kwenye pambano hili, walizungumza nini na wewe?
Cha kwanza Pialali hapa kaka alikuwa ananiambia mazoezini kwamba tuliza akili zako, hata tulivyokuwa tunajiandaa na Mwakyembe wote walikuwa wananiambia tuliza akili zako. Mimi nilikuwa nina uwezo wa kumpiga KO vizuri, lakini wakaniambia tulia, cheza mchezo wa ngumi, onesha ngumi ili mradi watu waone starehe, kwa sababu KO inatokea tu. Yeah.
Sawa. Pialali, nenda kule. Pialali, tumeshuhudia generation mpya. Tunaona kina Pialali wapya, kina Mfaume wapya, kina Mwakinyo wapya. Unazungumziaje talent ya Ali Ngwando?
Kwa mimi napenda kushukuru kwa sababu sio kila siku akina, kwa mimi Pialali napenda kushukuru kwa sababu kila siku sio Pialali, sio Mwakinyo, ila wengine sio kina Dullah Mbabe. Kama hao vipaji vinazaliwa upya ni changamoto na mchezo wa boksi, kwa sababu umeshakuwa Tanzania. Labidi watu kama hawa wapande chati zaidi, watuige kama sisi mfano wetu tulivyokuwa mabingwa, tuna mikanda. Kwa hiyo mimi naona hii ni mzuri sana, ndio vizuri sana na mchezo wa ngumi Tanzania umekuwa, na nyinyi waandishi wa habari mkiupeleka duniani mchezo wa ngumi, kwa hiyo upo vizuri zaidi, napenda kushukuru sana.
Pialali, tumeona Ngwando amecheza pambano lake, unalizungumziaje pambano lake na nini ulikuwa unamwambia wakati pambano linaendelea?
Kwanza nilijua tutashinda kwa sababu sisi tuna machampion gym. Champion ya kwanza ni Pialali gym, wa pili Mwakyembe ndio machampion wa gym, watatu wa Lingwando. Kwa hiyo tulijua tutashinda kwa sababu tayari tuna mabondia wa gym kwetu, makocha wazuri, Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli, wote makocha wazuri, na sisi mabondia wenyewe tupo vizuri. Kwa hiyo tulimpa changamoto mzuri, tulimpa sparring ya kutosha. Kwa hiyo sparring ya kunimiliki mtu kama Pialali, wa kumiliki mtu kama nani Mwakyembe. Kwa hiyo ni kiasi kwamba ni bondia mzuri na anakuja vizuri na hata wapiga kweli. Nashukuru.
Idi, Mfaume alikuwa anaonekana kama anafurahi hivi pambano lilivyokuwa linaendelea, Ali Ngwando akipigwa. Unadhani hii ni mmemkomesha?
Yule Mfaume, yule sio Mfaume, yule mapafu ya kuku. Yule ni bondia mapafu ya kuku kwa sababu ni bondia kabaki maneno sio vitendo. Maneno sasa maneno mengi Mfaume, vitendo hana. Na mbona hata game yangu mimi ananikimbia kila siku, ikifika wakati anakimbia. Kwa hiyo bondia wa maneno sio bondia wa vitendo. Kwa hiyo alikuwa anaomba mabaya bondia wapigwe ili wajione hao nako wapo juu. Lakini Manzese ndio kila kitu. Manzese ni kubwa, ina mabondia wakubwa. Pialali mzizi wa Manzese, Mwakyembe mzizi wa Manzese, Ali Ngwando mzizi, na kuna mabondia wakali Manzese. Kwa hiyo mabibo sijui ndio kila kitu. Manzese ndio kila kitu na mabondia wote wakubwa ni kwa Manzese. Kwa hiyo
Unadhani ujio wa watu kama akina Ali Ngwando kwenye timu yenu unaenda kuua timu Knuckles?
kama kawaida tunaiua mabibo. Yaani Knuckles tunaiua kwa sababu tayari kuna vipaji vizuri jimu yetu. Mastaa wote machampioni tupo gym pale. Kwa hiyo wanaochipukia lazima wafanye vizuri kama kaka zao kina Pialali, kina Mwakyembe. Lazima wafanye vizuri madogo janja.
Mwakyembe, mambo vipi?
Safi baza, mambo shwari kabisa.
Wema? Kimya uonekane kaka.
Nipo baza, mabondia wanarukaruka, wanataka mabondia viazi. Ya, mabondia wanataka vibonde viazi, bondia wakali kwa wakali hawataki.
Unazungumziaje Alingwando lakini unazungumziaje Manzese kwa ujumla?
Mimi kwanza nimpongeza Lingwando pamoja na makocha pamoja na mashabiki zetu. Unajua makocha wetu sisi ni makocha ambao wanafundisha tabia mpaka nini, yani kama wanatulea. Kwa hiyo wanaanza kulea jinsi ya kuishi na watu. Baada ya hapo hata mazoezini unapokuwa unafanya mazoezi, anajua kabisa opponent wako anacheza hivi, anaweza kuwa anakutengeneza. Anakutengeneza kiakili, training, kiphysical. Kwa hiyo kwa hapa mpaka hapa tunashukuru kwanza makocha na pili mashabiki zetu hawajatuacha, yani kwa mashabiki muda wote Bennett wako na sisi. Kwa hiyo ushindi huu big up sana kwa Lingwando. Na najua mtoto atapigwa, unajua kaka atabaki kwa kaka. Sikufichi. Yaani dogo dogo yule basi tu kusema alikuwa anakaa mbali, Septemba alikuwa anakimbia kimbia, lakini angesema agande, angeshapika mapema sana.
Mwakyembe, tulikuwa tunapiga story na wewe nje ya kamera jana kwenye kupima uzito. Uliniambia mara ya mwisho umepigana mwezi wa 5 kama nitakuwa sijakosea. Unadhani nini sababu ya wewe kukaa nje muda mrefu hivi, ama mapromota hawaleti kazi?
Kazi zinakuja nyingi baba. Kazi zinakuja nyingi, isipokuwa tu mabondia wana point watu. Wakishaambia Mwakyembe wanatajia promoter milioni 20. Wakati thamani ya kucheza milioni 20 bado hana. Kwa hiyo mabondia wanachagua, yani mabondia ambao wanapewa mimi wanachagua. Anakisema Mwakyembe tu wanazingua. Ni kweli fight zimekuja nyingi zimenipita. Mpaka mwenyewe nafika hatua leo inaniuma kwa sababu ninapokuwa nimekaa muda mrefu bila kucheza baadhi ya siku fichi vitu vinatoka. Unajua nimetoka kumpiga Kamoto, nimempiga vizuri tu. Kwa hiyo ningepata fight nyingine tena baada ya miezi mitatu ningepata fight, ningefanya kitu kizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo tuseme tu mwaka unafunguka huu hapa, ndugu zangu, nashukuru Mungu. Ndugu yangu akashatufungua vizuri, kwa hiyo mwaka unaokuja huo, baada kitawaka.
Swali langu la mwisho.
Nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkude anasema kwamba wewe sio bondia ambaye ungeweza kumpiga, ni ujanja ujanja tu uliotokea, ikiwemo kushushwa kwa raundi. Alijua raundi 6, amepigana raundi 4.
Kweli kabisa, mimi mwenyewe ingeniuma sana endapo ningepoteza mpambano wa raundi 4. Ingeniuma sana. Mimi mwenyewe nimesaini raundi 6 na mimi ndo nilizotaka raundi 6. Mimi sichezagi raundi 4. Raundi 4 nilikuwa nacheza 2010. Mimi toka 2008, 2007 mimi ndo nilikuwa nacheza raundi 4. 2010 naandaliwa menikadi nacheza mimi raundi 8 pale Mabibo, chuo cha usafishaji NIT. Kwa hiyo mimi raundi 4 nishazisahau toka miaka hiyo ya nyuma kaka. Mimi nilikuwa nimesaini mechi raundi 6, ndio kidogo nilimuonea huruma. Nilitaka 8 lakini wakaniambia 8 bwana kidogo itakuwa muda una kosti, tuweke 6. Wameweka 6 lakini dakika ya mwisho wameamua kukatisha, wameweka 4. Kwa hiyo mwenyewe ningepoteza kwa raundi 4 ingeniuma sana kwa sababu mimi sijasaini raundi 4, nimesaini raundi 6. Sema yeye ashukuru Mungu hizo raundi 4 zimemuokoa kwa sababu nilipanga KO, yani angelala mbaya kwa raundi ya 5 au raundi ya 6. Angelala angeweza kwenda kupelekwa Muhimbili au angepewa transfer kwenda Mloganzila.
Pengine zingekuwa raundi 6 ungempiga KO.
Yani kwa uwezo wa ala na kwa jinsi alivyokuwa kashaanza kuchoka choka, yani nilikuwa nimempangia target raundi 4, raundi ya 4, ya 5 na ya 6. Katika hizo raundi za mwisho mimi nakuaga mtu mwingine kwa sababu natumia sana akili, natumia sana disiplini.
Richard, umempiga mapigo ya aina gani mpaka ukamtoa ukamuumiza?
Nimempiga mapigo ya Uingereza. Nimetoka nchini Uingereza mwezi wa 7, nimejeruhiwa pambano la raundi 8. Nimekuja nimepata pambano la Safari ya Beach Kigamboni na Meja Semonyo ndo alonipa mimi akiambatana na uongozi wake wa Big Time Media, kanipa mechi ya raundi 6 Kigamboni Safari ya Beach. Nimejeruhiwa mwezi wa 10 pia Kigamboni pambano la raundi 6. Meja Semonyo kasema, Torezi wewe ni bingwa. Kila mwaka lazima ufunge mwaka.